Watu wakiwa wamezama katika dhiki na aina mbalimbali ya shida na mambo mazito, basi huyu atakayeshikana na hii misingi mitano, huyu atasalimika. Ya kwanza, qala ihbita minha jami'an fa imma yatiyannakum minni hudan faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa. Ewe Adam, ukitoka hapa peponi utapata tabu, lakini nikikutoa peponi hapa wewe na mkeo, kuna mambo ukishikamana nayo hii tabu hutoipata. La yajtamiu ashaqau maa ittibai hudan min Allah subhanahu jalla jalaluhu, haiwezi kukaa pamoja shaqa na kufuata mwongozo uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni Qur'ani. Uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni yale yote aliyokuja kuyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa wahi wa sunna. Msingi wa pili katika Qur'ani, kukaa na wema na vizuri kwa wazee wake na wazee wake wawili, yuko mbali na shaqa na kupata tabu. Msingi wa tatu, kuwa na tabu katika maisha, kuwa na dhiki katika maisha, kuishi maisha haya fi taabin wa fi nakadin, ni kushikamana na dua. Ayuha almuslim, unayeamini ya kwamba aliyoko mbinguni, ambaye ni samia ad-dua, ambaye ni mujib ad-da'awat, ambaye ametuambia ud'uni astajib lakum, ni kitu gani ambacho kitakufanya uwe na tabu wakati umesema rabbana? Shida yako yoyote mlinganie Mola wako subhanahu wa ta'ala. Msingi wa nne katika hii misingi mitano ni Muislamu kunufaika mno kwa mauidha. Uongofu ni mpaka uutafute uko wapi, kisha baada ya kuupata ule uongofu ni Allah subhanahu wa ta'ala akupe taufiki ya kunufaika nao. Na moja katika njia kubwa sana muhimu ya kupata uongofu ni kusikiza mawaidha, lakini ni mpaka uwe tayari, uwe na hamu, uwe na raghba ya kutafuta uongofu huo, kisha uwe tayari kunufaika nao. Sikusikiza peke yake, kusikiliza, kila mtu asikiza. Yule ambaye ameandikiwa kubaki huku katika shaqa atakuwa mbali na mauidha, hatonufaika na yale mawaidha, maana yeye hajaamua kutaka kunufaika na yale mawaidha ili apate faida ya ile faman ittabaa hudaya. Msingi wa mwisho ayuha alikhwa ni kushikamana na taqwa Allahi subhanahu wa ta'ala.